Upepo. Upepo hauna rangi, upepo hauna harufu nzuri au harufu mbaya, kama huu tunaona unaokuja sasa hivi hapa. Upepo hauna harufu, isipokuwa upepo una tabia hii, ukivuma kutoka huko mashariki, ukija katikati ukakutana na harufu mbaya, ukija pale ulipo unasikia harufu mbaya, kwamba kwa sababu kuna mzoga huko uliokufa, ndio ule upepo umechukua harufu ile ukakuletea. Kadhalika sasa ukikutana na harufu nzuri, ukakutana upepo na mtu aliyejipuliza vizuri manukato kama perfume, ukija upepo ndio unausikia unanukia harufu nzuri. Kwa mwanadamu roho yake ilipopulizwa katika mwili wake ilikuwa haina madhambi yoyote na haina ubaya wowote, isipokuwa kila mtu anapofanya mambo mazuri, basi roho yake mazuri yale yanaambukiza ile roho, inakuwa ni nzuri na mwili wake unakuwa ni mzuri, na huyo atafanya matendo mazuri. Kila unapofanya jambo baya, basi roho nayo inapatwa na ule ubaya, inakuwa ni mbaya, mpaka matendo yake yanakuwa ni mabaya, basi mpaka sura yake inakuwa mbaya. Hebu nyinyi tembeeni njiani, halafu uulizwe, je, huyu mtu uliyekutana naye ni mtu wa kheri kwa unavyoona wewe au ni mtu wa shari? Wewe kwa akili yako unaweza ukajua kwa mtu huyu uliyekutana naye, kama unakajua unaanza kuomba kabisa kujikinga. Na akikwambia mimi naomba tuongozane, unajua huwa anakwenda kunikaba, huo utatoa udhuru ili usiongozane naye. Kwa namna sura yake ilivyo, ni kwa sababu ya yale matendo yake yaliyokuwa ni mabaya yameambukiza roho yake kuwa ni mbaya, na mpaka sura yake pia imeambukizwa imekuwa ni mbaya. Na mtu anapofanya mazuri, roho yake inakuwa ni nzuri, yanaambukiza roho yake inakuwa nzuri, mwili wake unakuwa mzuri, mpaka sura yake itafuata matendo yake kuwa nayo inakuwa ni nzuri, mpaka kiasi kwamba akikutana na mtu njiani, kama alikuwa anaona kivumvu, anaona kihoro, anaona oga, baada ya kukutana na wewe ananyosha mikono juu, alhamdulillah, nimepata mwenzangu ambaye nitakuwa salama katika njia. Swali ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu matendo yale mazuri yamekwenda kuambukiza roho yake imekuwa nzuri, yakautengeneza mwili umekuwa nzuri, mpaka sura yake imekuwa nzuri, kiasi kwamba wanadamu wanafanyika kwa kumuona, wanapata matumaini kwa kumuona, na wanaona kwamba huyu amekuwa ni mwanadamu ambaye ni wanadamu wake ni ule unaotakiwa aishi hivyo. Kwa ndugu zangu, sisi hapa duniani hebu tufanye lile tuliloletewa. Ukisafiri leo ukienda mahali, unakwenda kufanya lililokupeleka. Leo ukiambiwa umekwenda kutalii, umekwenda Ulaya, huwezi kwenda hospitali kwa sababu umekusudia kutalii. Utakwenda kwenye maeneo ya starehe, kwenda kuangalia mbuga za wanyama, unakwenda kuna bahari, unakwenda kuona sehemu Ikulu, unakwenda kwenye maeneo ambayo ni ya starehe, kwa sababu safari yako iko hivyo. Na ukiamua umesafiri kutoka mkoa kwenda kwenye mkoa, utakwenda kuangalia lile lililokupeleka. Kama ni hospitali, wewe utafikia hospitali, utafanya mambo ya matibabu. Sasa haiwezekani kwamba umekwenda mahali kutoka mkoa kwenda mkoa, wilaya kwenda kwenye wilaya, kijiji kwenda kijiji, au umekwenda yani taifa kwenda kwenye taifa jingine, halafu kule ulikokwenda umekwenda kwenye jambo jingine, halafu ukafanya jingine, utaonekana wewe ni mtu wa maajabu. Kwa ndugu zangu, hapa tulipo, hapa mahali Allah ametuleta hapa, kila mmoja anafahamu, maana ndio aya iliyoenea kwenye masikio ya watu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini isipokuwa hapa nimewaleta kwa sababu ya kuniabudu hapa duniani. Hapa tuko.
Ya watu, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anapokaa mahali ambapo sio pake, ataishi kwa masharti ya mwenye nyumba ile. Leo ukienda kwenye nyumba za kupanga zile, kwanza utapewa mkataba, utasoma nyumba yetu hii nataka ufagie kila wiki, upige deki hapa, lazima ufuate zamu, lakini lazima baada ya